Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel, kwa majina naitwa Maulidi Nuh, natokea kwenye kampuni ya mauzo ya jumla na rejareja ambayo inajihusisha na usambazaji wa bidhaa mbalimbali, bidhaa zisizokuwa na kemikali. Siku kama hii ya leo ya Jumanne huwa tuna kawaida ya kuweza kuelezana moja kati ya faida ambazo zinapatikana katika bidhaa mbalimbali. Leo nitaizungumzia bidhaa inayoitwa Masawi. Masawi ni dawa ya asili ambayo ni hii hapa, unaweza ukaiona ama iko juu ya shelf pale. Hii ndio inaitwa Masawi. Unaweza ukawa unajiuliza Masawi hii ni kitu gani? Jambo la kwanza, Masawi ni dawa asili ambayo ina mchanganyiko wa miti na mimea zaidi ya 59. Katika hii dawa ya Masawi kuna mchanganyiko wa matunda, magome, mizizi, majani na punjepunje za mimea asilia. Kazi ya dawa yetu katika mwili wa mwanadamu, kwanza kabisa unapoitumia, cha kwanza ina nafasi kubwa ya kuweza kuziondoa na kuziosha sumu mwilini. Unaweza ukasema sumu ni zipi? Tunaelewa kwamba sumu ni vyakula ama vinywaji vilivyosindikwa kwa kemikali mbaya. Kwa mfano tunazungumzia unakunywa vinywaji kama vile Coca-Cola, Fanta na vitu vingine vinavyotokana na chemical reaction. Sasa hii inachangia sana unapotumia vinywaji vya design hii kwa muda mrefu au vyakula vilivyosindikwa. Kwa mfano vyakula vilivyosindikwa kwa kutumia kemikali mbaya, vile vyakula vya masupermarket vimewekwa na kemikali mbaya. Sasa hii kwa namna moja ama nyingine, kwa ulaji huu ambao si mzuri, unachangia au unaleta matatizo mengi katika mwili wa mwanadamu, hasa kuleta maradhi au upungufu wa kinga, kwa sababu tayari kemikali zinakuwa zimejaa katika mwili. Au inawezekana labda wewe inawezekana si tatizo tu la kula vinywaji vya rangi, bali hata madawa ya hospitali unatumia labda kwa muda mrefu sana. Unajikuta unatumia madawa ya hospitali, labda ulikuwa unaumwa kichwa, yani ukisikia tu kichwa kinakuuma umeagiza dawa ya hospitali ya kunywa, Panado. Sisemi zisitumike, lakini ukitumia sana, yani ile kutumia sana inakuwa ni tayari ni sumu unajenga katika mwili. Ndio maana Bible na Qur'ani zikatuambia turejee Eden. Yani maana ya kurudi Eden ni maana moja. Yani sisi wanadamu tunatokana na asili. Asili yetu sisi ni miti. Na ndio maana unakuta mbuzi akikosa madini fulani yanayoitwa calcium, phosphorus, aluminium, zinc, titanium, anakula udongo, anaenda kula udongo. Sasa wewe na mimi unaweza ukajiuliza kwa nini mbuzi anakula udongo? Kwa sababu sisi asili yetu ni udongo. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kudili nacho ni kurudi Eden. Turudi Eden ili tuweze kula vitu asili. Tujenge miili kwa kula vitu asili. Angalia sasa hivi kijana umri miaka 23 anakuambia ana matatizo ya ukosefu wa nguvu za kiume. Hili ni tatizo kubwa sana. Hili ni tatizo kubwa sana. Angalia kijana anakuambia hana nguvu za kiume. Shida iko wapi? Shida ni vyakula tunavyokula. Angalia wazee wetu nyuma hapo walipopita nyuma, wao walikuwa wanaishi maisha gani? Maisha tunayoishi sasa hivi ni maisha ya kisasa, maisha ya kizungu sana, maisha ambayo unatakiwa uweke vyakula kwenye friji ambavyo vinatokana na kemikali. Sasa Ulaji huu umekuwa ni mbovu, na ndio maana saa hii unakuta watu wanasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali. Sasa Masawi unapoitumia ina nafasi ya kuziondoa na kuziosha sumu katika mwili, sumu ambazo umekula vyakula vya aina mbalimbali, umetumia mavidonge ya aina mbalimbali, umetumia madozi ya aina mbalimbali, haujapona. Sasa ukitumia hii dawa inakwenda kukusaidia kuondoa zile sumu mwilini, kwa sababu ni miti na ni dawa asili ama ni tiba asili. Sasa basi, Masawi kama unavyoiona Masawi ina faida nyingi sana. Baada ya kuziondoa sumu mwilini, dawa kama dawa ina faida nyingine. Faida hii ni kutibu maradhi, ikiwemo matatizo yote ya tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi. Tukizungumzia asilimia kwa vijana, ulaji wa sasa hivi ni watu wanakula chipsi sana. Sasa ulaji wa chipsi kwa vijana kila siku unakuta kijana ana miaka 20 na ngapi ana kitambi. Kuna vitambi ambavyo vinajengwa na mafuta mengi mwilini. Sasa hii ni tatizo. Hili ni tatizo. Vijana wengi hawafanyi mazoezi. Vijana wengi hawafanyi mazoezi. Wanafanya kazi za kukaa muda mrefu, amekaa hajafanya mazoezi. Huyu mtu saa ngapi maradhi? Huyu mtu kwa nini asipatwe na maradhi nyemelezi? Sasa tunazungumzia digestion, mmeng'enyo wa chakula. Kikawaida kuna mtu anakula chakula wiki nzima hajaenda choo, unaenda choo kigumu kama cha mbuzi. Wewe una shida. Sasa shida hii inatakiwa itibiwe kwa kula Masawi, kwa sababu Masawi ina vimeng'enya ambazo ni enzymes kwa ajili ya kukimeng'enya chakula ambacho utakachokula hakisagwi. Mmeng'enyo wa chakula katika dawa hii, wale watu wenye shida hiyo, ipo dawa ndani ambayo inadili sana na kufanya mmeng'enyo wa chakula. Tafiti nyingi zinaonyesha za madaktari duniani kwamba watu wengi wanaosumbuliwa na maradhi ya ngiri na henia. Wewe ukimkuta mtu anaumwa ngiri, muulize tumbo lake likoje, atakwambia tumbo linajaa gesi, tumbo linaunguruma, hapati choo, anaenda choo kigumu kama cha mbuzi, nguvu za kiume hakuna, au anasikia hapa kwenye kinena hapa unasikia korodani moja imevimba, ama anasikia maumivu makali sana, kwa sababu ngiri inakamata sehemu nyingi. Sasa basi, unapotumia Masawi inakwenda kutibu mfumo mzima wa digestion, yani mfumo wako wa tumbo unakaa sawa na unapata choo at least kwa siku mara tatu au hata mara mbili, unapata choo kizuri sana. Lakini pia ina nafasi kubwa ya kuweza kutibu matatizo mengine mbalimbali ikiwemo matatizo ya tunazungumzia sukari. Sio kuitibu sukari, manake ina balance sukari. Kwa nini? Kwa sababu katika hii dawa kuna mzambarau, kuna mlonge, mlongia, mlonge. Kwa wale wenye matatizo ya sukari, utakapoitumia hii Masawi vizuri, ina balance sukari yako, kwa sababu ndani kuna mlonge na kuna mzambarau na kuna mwembe, ambayo hiyo miti ni nzuri kwa ajili ya kutibu matatizo hayo ya sukari, matatizo hayo ya pressure, matatizo hayo ya shida zote za pressure. Dawa hii inatibu vizuri sana. Wale wenye malaria sugu, typhoid pamoja na amweba, maradhi yote ya tumbo, kaitumie Masawi. Wale wenye shida ya maumivu ya mgongo, kiuno, magoti pamoja na ngiri, nenda kaitumie Masawi, itakusaidia kwa matatizo haya. Dawa hii imewasaidia watu wengi sana. Kwa mfano, mimi nina muhindi mmoja, sio mmoja, wako wawili, watatu, wanne hapo Arusha. Alikuwa na shida, mtu aliumwa sana magonjwa, mtu ana uzito wa muda mrefu, anasumbuliwa na miguu, rheumatism pamoja na gout.
Baada ya kumpatia hii dawa, alipomaliza kuitumia alinyanyuka na akaanza kutembea. Huyo Muhindi mpaka sasa hivi anazichukua na anasafirisha zingine zinaenda huko kwao India. Ametumia akapona matatizo yake. Alikuwa anasumbuliwa na rheumatism, alikuwa na vidonda vya tumbo, alikuwa anaumwa na mgongo. Unajua mwili ukishajazana manyama basi unazalisha magonjwa mengi. Sasa hii inachangia mtu kupata matatizo ya aina mbalimbali ikiwemo kuumwa, kuchoka mwili, mwili kuumwa. Sasa Masawi ni tiba nzuri sana ambayo itakwenda kukusaidia kukutibu matatizo yako endapo ukiitumia. Sasa hii jinsi ya kuitumia, unakunywa nusu chupa hii hapa, unakunywa nusu chupa, unakunywa nusu asubuhi, alafu unakwenda kumalizia jioni. Baada ya masaa 6 haya, chunguza mwili wako utakuweje. Lazima utakuta cha kwanza kabisa inaanza kwenye digestion. Kama ulikuwa upati choo, unapotumia hii hapa lazima ukapate choo kizuri sana, lazima upate choo kizuri sana. Unakuwa uko vizuri kwenye swala la choo. Tunazungumzia, kuna mtu mwingine anaenda choo kigumu kama cha mbuzi. Wale wenye shida ya UTI, shida ya UTI, unakojoa mkojo unauma sana, mkojo mchafu. Hii Masawi inasafisha mirija ya mkojo, inasafisha mirija ya mkojo, inatibu mirija, inasafisha mirija ya mkojo na inatibu UTI kwa kupitia mfumo ule wa excretory system, mfumo wa utoaji taka mwili. Lakini pia wale wenye shida za uzazi, manake kwa mwanamke ama kwa mwanaume, mwanamke ashiki mimba, aidha umefanya abortion miezi miwili, umetoa mimba mbili, mimba tatu, sasa umepata shida kule kwenye uzazi na nini, ukitumia hii Masawi inakwenda kukutibu matatizo yako ya uzazi. Ni dawa nzuri sana ambayo ina matokeo mazuri. Jamani, hii dawa mimi nimeanza kuiuza muda mrefu sana. Watu wengi ambao wameitumia wameikubali. Mimi mwenyewe naitumia, nainywa na naifurahia, na nikimaliza hapa nitakuonesha jinsi gani ninavyoitumia. Unatumia hii dawa, ni nzuri sana. Mimi mwenyewe ni shahidi, nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo vya muda mrefu sana toka niko mdogo, lakini dawa hii imenitibu vidonda vya tumbo. Sasa hivi nakula pilipili, sasa hivi nakula maharage, sasa hivi nakula chochote ambacho unajua, vidonda vyangu vya tumbo sina tena kwa kutumia hii. Ni tiba nzuri, ina ladha nzuri na ina matokeo mazuri. Huwa tunaisambaza kwa punguzo maalum sana la bei, lakini bei ya ofisini inakuwa ni shilingi 8,000. 8,000 ndiyo bei ya ofisini, ila ukikuta tunafanya matangazo maeneo yetu utabahatika kupata punguzo la bei. Utakapokuja ofisini utaipata kwa shilingi 8,000, huku huwa haipungui. Kila aliyetumia ameikubali. Kwa mawasiliano zaidi, naomba unipigie kwa kupitia namba 0712 0712 0933 44 0712 0933 44. Kwa mawasiliano ya WhatsApp namba, kama utakuwa mkoani maeneo popote, sisi tunakutumia kwa njia ya parcel, kwa njia ya basi, na utapata huduma zetu vizuri sana. Utanitafuta kwa njia ya WhatsApp namba ni 0692 950 700, 950 700, 0692 950 700. Sasa na kuonesha hii dawa ni jinsi gani ilivyokuwa nzuri. Naifungua kama hivi unavyoona, kisha kabla sijaanza kuinywa naitingisha namna hii. Ndani yake kuna asali ambayo imetumika, asali ya nyuki wadogo ambayo imetumika kuhifadhi hii dawa isiweze kuharibika. Naitingisha namna hii, alafu nikishamaliza kuitingisha naangalia sasa jinsi ninavyoinywa.
Nainywa vizuri sana kama hivi, unapiga nusu hapo. Ehe, angalia ndugu mtazamaji. Ehe, naongeza nyingine kidogo ifike nusu. Ehe, ni nzuri, si chungu wala haichoshi mwili. Iangalie vizuri, iangalie vizuri sana. Wale wenye shida za gesi, wale wanaosumbuliwa na UTI, malaria, typhoid, minyoo sugu, tumia hii. Mimi nimeitumia, kwa nini wewe ushindwe kuitumia? Nafikiri umeshuhudia. Turudi Eden. Tukirudi Eden, miili yetu itabaki kuwa salama na tutamtumikia Mungu wetu tukiwa na nguvu na afya njema. Baada ya kusema haya, nawatakia jioni njema. Asanteni sana.